Kutoka Ngorongoro hatujawahi kuishi maisha haya, lakini sasa hivi tumegeuza, yani tumeishi nyumba ya kifahari. Mke wa pili na watatu tutawajengea wenyewe.
Eneo lipo?
Eneo lipo la kutosha.
Eneo ni kijiji cha Msomera, eneo la makazi mapya ya wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na hii ni awamu ya pili ya zoezi hili la wakazi hawa kuhama kwa hiari kutoka Ngorongoro kuja Msomera.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupata lile wazo la kuwatoa watu kwenye ile hali sasa, kutoka kwenye ile sheria banifu kuwapeleka sasa sehemu ambayo mtu unakuwa huru, sijui kwa kufanya ni lima, fuga, sijenga.
Na hapa tupo katika moja ya boma au mji wa wakazi hawa, na wakionyesha furaha iliyopitiliza kifani, lakini na tumaini jipya ukilinganisha na maisha ambayo walikuwa wakiishi awali ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Wale wanaong'ang'ania tu kuishi Ngorongoro ni jambo la kuwatia moyo na kuwafariji, nao waweze kutoka wapishe eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa shughuli mbalimbali, nao waje kuishi Msomera kwa sababu Msomera huku ni sehemu pazuri sana.
Yaani tunaishi kama nyani jamani, aisee mateso iko.
Wapi hapa Msomera?
Hapana, kule Ngorongoro sehemu ambayo tumetokea tunaishi hata wanyama hata hawezi kuishi hivyo kama sisi. Maana kujenga hata ni mbaya. Kulima hamna, biashara hamna, sauku biashara iko.
Kule hakuna kujiendeleza kimaisha, maana kule hata ukitaka kujenga nyumba kama hiki hauna uwezo, una uwezo lakini sheria inakunyima.
Kwa hiari yao wenyewe wameamua kupisha shughuli mbalimbali za kihifadhi katika eneo lile, na sasa wakionekana kuwa na tumaini jipya na tabasamu lililopitiliza kwa yale ambayo wanayakuta hapa Msomera.
Majengo haya Ngorongoro huwezi kukata ovyo ovyo bila kuwa na utaratibu. Sasa hivi tunajenga majengo mazuri, tunalima. Unaona pembeni mwa eneo huku nyumba ya tunalima.
Heko kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, heko kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi mzito aliochukua wa kuhakikisha anakuja na mkakati wa kudumu wa kuboresha maisha ya wakazi wenyeji wa eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro.
Na atakayepoteza bahati hii, basi tunaweza tukasema huyu kaingia kwenye peponi. Kule ulikuwa unauza hata ng'ombe labda 300,000 au 400,000, lakini ng'ombe ambaye inatarajia Ngorongoro ingia 400,000, huku unakuja kuuza 1,100,000, 800,000 kama imeshuka sana.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, mazingira na utalii kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.